Ni Novemba 8 ya mwaka 2023, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiungana na Watanzania wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika usafiri wa treni kutokea hapa Kamata kuelekea katika maeneo ya Pugu Station. Hii ni kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo usafiri huu unafanya kazi kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiripotiwa hivi karibuni za kuwepo kwa msongamano wa watu katika usafiri huu wa treni, lakini pia endapo kama kuna miundombinu ambayo imeharibika kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, basi ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais Samia ameona watu ambao wanadandia hii treni, na alipokuwa ameona hilo, na ndiye aliyeniambia hebu fuatilia hiyo treni ikoje. Kwa mguu huu ni mguu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeliona hilo na ameona watu wakidandia usiku usiku, na nimekuwa nikipigishana simu na kuna abiria wengine wana moyo mzuri sana, wanampigia mkuu wa mkoa hata saa 5. Kuna siku moja treni ilikaa pale mpaka karibu saa 5, abiria walikuwa hawajachukuliwa na walikuwa wengi sana, na hapo abiria waliniambia. Kwa hiyo haya tutayasikiliza pia, ndio maana nimesema mtanichagulia ile behewa moja kwenye kituo kingine, nitahamia behewa jingine. Tunapokaribia mjini nitatoa matangazo ya jumla kupitia kile chumba.
Hii hela inaenda wapi? Hii tiketi wanaochukua mheshimiwa, wanasema wanakagua kila siku kwa sababu gani? Hapo chini inakuja wapi?
Sisi abiria, mvua yetu jua letu, vituo vyote hamna hata banda la plastiki la kutuhifadhi jua au la kutuhifadhi mvua, kutoka kituo cha kwanza mpaka cha mwisho, cha mwisho mpaka cha kwanza. Wajenge hata banda kwa ajili ya kujali abiria zao. Hilo ni kero kubwa sana.
Wa umma anajifanya biashara ni ya kwake binafsi. Unapompa 10,000 anakwambia kwa toka toka, sina change. Wakati huo treni inaondoka, anakuzuia tena, anakutengenezea mazingira askari ya kukamate. Umeelewa vizuri? Kwa mtu anakuwa vipi, anambia toka na kusukuma kabisa, afu askari anakukamata.
Jamani, ndugu zangu wananchi, naombeni niwaambieni kitu kimoja. Mimi nimeona adha yenu kubwa sana na mnahangaika sana. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia ameona mnavyoning'inia, na akaniambia pia tutembelee na mkuu wa wilaya na viongozi wote. Hapa nikitoka naenda kwenye kikao. Jambo moja lililozungumzwa ni mambo mengi sana. Jambo moja ni ila tiketi, na wakati fulani tiketi hiyo hiyo kuiuza mara mbili, na naambiwa kwamba tiketi moja inaweza kutumika hata mara nne, lakini wewe na mapato yamepungua pia. Lakini jambo jingine nimeambiwa hata ukienda kwenye kile choo chao haupewi pia, unalipia lakini haupewi risiti. Lakini pia nimeambiwa kwamba kama inawezekana tuongeze ruti ya Jumamosi. Na mimi naomba niwaambie, nimetoa namba yangu ya simu, sio kama mlikuwa mnasikiliza, na kama mmeiandika itumieni namba hiyo. Jambo jingine wameomba kwamba ruti ya asubuhi ile, basi badala ya treni moja kwenda na kurudi, basi tuangalie namna ya kuongozana angalau mawili ili kupunguza msongamano, angalau asubuhi na jioni. Sasa ngoja niingie kwenye kikao hapo tuone ni yepi tutakubaliana, alafu ni yepi yatasubiri baadaye. Yale tutakayokubaliana yanaanza haraka iwezekanavyo.
Yaliyo mengi ni masuala ya kuchukua kwenda kufanyia kazi, hasa zile changamoto zinazotokana labda na watendaji wachache na utaratibu wetu. Kuna changamoto imeelezwa ya kufunga milango. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taratibu zetu tunatakiwa kufunga milango kwa ajili ya usalama. Kama nilivyoeleza hapo awali wakati natoa taarifa yangu ni kwamba kutokana na wakati huu abiria wamekuwa wengi, mabehewa yetu yanajaa sana. Kwa hiyo kufunga milango ni utaratibu wa kuhakikisha watu wanasafiri salama na waendelee kujaa. Na katika hilo utaratibu tuliofanya, tumeongeza namba za ruti kwamba tutakuwa na nyongeza ya ruti, na hata ile siku ya kwanza ilipotokea watu walijaa sana, siku ya tarehe 3 tuliongeza ruti ya jioni ambayo ilianza saa 5:55 usiku, lakini tulijikuta kwamba katika ruti ile hakuna watu kwa vile Kufika nyumbani mapema.